Ambrose.
Zidane wa mblati zote, mzee wa Simba nyatiwi, Simba sio kuku, pasi milioni kakaangu.
Kaka, kipindi cha kwanza kama mlibana mbavu, lakini cha pili mmeweza kunaniu. Ulikuwaje hali yako kipindi cha kwanza?
Hamna Isadede chumvi ya mawe yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Unajua Simba Sports tumepata mwalimu mmoja mkubwa sana, mkubwa sana, mkubwa sana. Ni mwalimu ambaye hataki muangalia mchezaji, anajua yule wajala, huyu kala, yule yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo mwalimu wangu leo alikuwa anaangalia, alikuwa anasoma wale mchezo. Kasoma kipindi cha kwanza, kipindi cha pili akaset mitambo, matokeo yake ndo kama ulivyoona. Tumepiga pira sapeda na matokeo yake ndo kama ulivyoyaona yale pale kaka Isadede chumvi ya mawe.
Ndio, kwa furaha maanake leo mmeshinda, mmeenda robo finali lakini mmemfunga magoli 4. Ehe, vipi leo furaha yako? Utaenda unafanyaje kuonyesha kwamba una furaha bwana Simba Ulaya?
Fulani nilikuwa nayo leo, niliongea na mwanangu Mzalamu, yeye kaniambia naenda kulala kwenye swimming pool, mimi leo naenda kulala baharini tu kakangu Isadede.
Baharini sasa wewe utatembea vipi baharini leo?
Si unajua ukimwamini Yesu unatembea tu juu ya maji, sina wasiwasi yoyote. Najua kule kuna vibwengo leo vitakimbia. Vikijua Simba Ulaya pasi milioni kaingia, vinakimbia venyewe. Leo naenda baharini fulani, kwa naye leo naenda kula maji chumvi tu mpaka kuna kucha.
Vibwengo unavitisha sawa, lakini sikuna meli zikikugonga je?
Meli zenyewe zinajua Simba kitu gani. Kwanza wakiniona wenyewe wanapiga oni tu. Wenyewe wanapiga oni Simba huyo hapo kaingia robo finali kakaangu. Sina wasiwasi na yote Sadede, tuko vizuri mno. Tuko vizuri mno. Wewe mipasi kama ile mipasi milioni 8 unategemea nini Sadede chumvi ya mawe? Tuko vizuri mno, tunajiamini. Pila speda sema kwambia, safisha pendezesha Dar es Salaam. Hakuna kiruiruiru kesho wa kijani wala wa njano wala utakayemkuta yuko tumbo wazi anatembea barabarani. Tuko wenyewe, tuko wenyewe. Sade, niko vizuri mno.
Simba Ulaya, kwenye moja ya interview ambayo tulifanya nilikuuliza swali nikakwambia wana mchezaji mzuri Victor Adebayo, na uliniambia kwamba hawezi kutembea kwa Mkapa kwa sababu kuna beki wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, na tumeona hiyo alikuwa anabadilisha namba kwenda kushoto kulia, lakini akaweza kupigwa spana. Performance ya Tshabalala kimataifa unazungumza vipi?
Tshabalala unajua kwanza ni mchezaji ambaye ukimwangalia kweli ni kapteni msaidizi. Ukimwangalia yule mtoto kadri siku zinavyoenda na jinsi babla babla jinsi anavyotembea tembea kwenye hizi nchi mbalimbali, na ukiangalia kama mechi ya leo imeangaliwa na dunia nzima, dunia nzima mechi ilikuwa inaangaliwa ni moja tu ya Simba Sports hii leo. Maana mechi hii unajua muda uliochezwa ni ambao kule wenzetu labda wengine ndio kumekuchwa kwa wenzetu kule dunia hiyo nyingine ndio kama kumekuchwa. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaangalia hii game ya leo, wameona kiwango chetu cha Simba Sports. Kwa mfano kama kipindi cha pili tumecheza mpira mmoja mkubwa sana, mpira mkubwa sana, tumecheza na wakubwa wenzetu. Kana kwamba ule mpira tuliocheza kipindi hichi cha pili leo hii ndio kama timu zetu za ligi hapa hii. Aha. Kaka, mtu angekula hata 30. Mtu angekula hata 30. Tumecheza mpira mmoja mkubwa sana. Jamaa hawaamini kilichowatokea mpaka sasa, hawaamini. Walikuwa wanaambiwa tu hapa Lupaso, jamani hawa Simba Sports wanatendea haki uwanja, wakawa wanachukulia masela masela. Kweli leo wamekula za kutosha. Si wana Simba tuna pressure, tunazidi kuenjoy, tunazidi kupanda aeroplane tu kama kawaida, anga tu anga.
Unawaambia nini jamaa zenu? Manake katika mchezo ijayo hiyo mnaweza mkakutana hapo.
Jamaa zetu gani?
Young Africans.
Isa Dede nitake lazima.
Kwa nini nikutake lazi?
Si unaona kabisa wazee wa aeroplane rafiki yangu eh? Anga tu anga, wewe unaongea na kuongoza ligi mara ngapi wanaongoza?
Lakini wao si wanaongoza ligi?
Sisi ni vitu vya kawaida. Wewe unaongea na watu hao unapita sisi tunataka kuchimba dawa leta mahindi choma. Tofauti kabisa na sisi Sadede. Tuko mbali, tuko mbali kabisa.
Ni tofauti yenu kwa wapi?
Yaani tofauti si kama mnavyoiona. Wao lini wamecheza mechi dunia nzima imeangalia? Hawana. Ukiangalia sisi 2022 katika Afrika Mashariki na Kati ndio Simba pekee yake timu ya Afrika Mashariki na Kati imeingia robo finali. Afrika Mashariki na Kati. Simba pekee yake ndio tumeingia robo finali. Mwaka wangapi tunawabeba tu, tunawabeba tu, tunawabeba. Tena mimi nachoomba kama kuna uwezekano wetu, kama kuna uwezekano Babla kwa uwezo walikuwa nao awasiliane hata na wale kafu timu ambazo sisi tukazoingia nazo tuchague sisi wenyewe, ama mambo kwa watu kuingia ingia nao wengine kutakutia tena aibu mbele ya safari. Tunatumia nguvu kubwa sana, ujue kupata hizi nafasi nne, ujue tunatumia nguvu kubwa sana. Tunajichosha, tunajichosha, yani tunajichosha watu wenyewe, yani wanacho, yani hawaeleweki hata kidogo. Wale mpaka wakifika mbinguni wote wako nyanga nyanga kaka.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja Kwale ya mwezi njiwa. Nawashukuru sana wana Simba. Tuendeleze na umoto nchibuyu, tumeona wenyewe kweli moto nchibuyu, kweli Simba nguvu moja. Leo ndo nimeamini kweli Simba Nguvu moja, nawapenda sana Simba wote, nawapenda sana Simba wote. Yaani walichokionyesha leo Simba Sports, wacha tu nkalale baharini kakaangu.
Simba Ulaya.
Pasi milioni.
Zidane Mblad.
Zidane Zizo hatari kaka Isa Dede, chumvi ya mawe, Umoja wa Mataifa, Kwale ya mwezi njiwa. Nyoka bebe kwenye tenga kaka.